Take you, Joel, to be my lawful wedded husband,
Take you, Joel, to be my lawful wedded husband, to have, to hold you from this day forward, to obey and to cherish
to have and to hold you from this day forward, to obey and to cherish you until death do us part.
you until death do us part.
Help me God.
Help me God.
Amen. Makofi mazuri. Basi, those words means a lot in this day, the great day that the Lord has made. You have said you will cherish. Ulize Joel kama anakubali. Joel,
Joel, unakubali
pete hii yangu
pete hii yangu
iwe ishara ya ndoa yetu, ya kwamba tutaishi pamoja
iwe ishara ya ndoa yetu, ya kwamba tutaishi pamoja kama mume na mke, kulingana na maneno
kama mume na mke, kulingana na maneno ambayo tumekiri mbele za Bwana
ambayo tumekiri mbele za Bwana Na mbele ya wazazi.
na mbele ya wazazi. Unakubali? Nĩneetĩkĩla. Amekubali. Nĩweetĩkĩla. Basi, nũndũ nĩweetĩkĩla yu, Fortune, utaweka hiyo pete katika mkono wa kulia, kw'okonĩ kwa aka kwa Joel, kyaanĩ kya kana, na ũimũtavya ĩndĩ ndeto nzeo syonthe ila wĩthwa ũtialĩte nasyo kũtavya Joel mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Inua tu, wanataka kuona pole pole tu.
I love you so much, Kindu wa Mukuli, my Peliton, and I promise to love you forever. Take care of you. I will give you peace, and I will give you food every second.
Wow, makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Basi mkiwa mmeshikana hivyo, inueni mikono yenu hapa mbele hivi. High five. Good. Then muweze kusema maneno haya nyuma yangu mkiwa nyinyi wawili. This ring is a token
the days of your life.
Unite together and will remind us of oneness and the holy commandment which binds us until death do us part. Basi inueni mikono yenu. Basi wapendwa, siku